Kama
Nusu fainali ya Mgeni Ndondo Cup. Leo hii tupo katika viwanja vyetu vya Tumbe maarufu uwanja wa Tumbwe Pwepweu. Leo hii ni mtanange baina ya Majenzi pamoja na Makangale. Kwa hiyo niendelee kuambia vijana waendelee kucheza kwa nidhamu lakini na utulivu pamoja na amani. Niendelee kuambia kwamba wajitahidi kila mmoja kuhakikisha kwamba wanachukua ushindi huu ama wanabeba kombe hili la Mgeni Ndondo Cup 2023.
Tumeona mara hii hamasa imekuwa kubwa, nini sababu?
Kwa kweli niseme tu kwamba vijana wa wilaya Micheweni kwenye shehia zote 25 wameonekana kuwa na hamasa kubwa katika ligi yetu hii ya Mgeni Ndondo Cup 2023. Yote ni kuonyesha kwamba wako pamoja pia katika swala zima la mashirikiano na pia kuweza kubeba dhana nzima ya Mgeni Ndondo Cup ambayo imebeba kupinga udhalilishaji, utoro mashuleni, mimba za umri mdogo, lakini pia kukataa risiti za mkono na kudai risiti za kielektroniki kwa maendeleo ya nchi yetu.
Elimu.
Kupitia ligi yetu hii ya Mgeni Ndondo Cup ambao mara hii imeweza kushuka hadi shehiani, imani yangu kila mmoja atakuwa mwalimu kwa mwingine kuweza kutoa elimu juu ya vitendo vyote ambavyo vinakatazwa kwenye nchi yetu.
Kiukweli tuseme tu leo tulikuwa tuna mchezo mmoja ambao ulikuwa unaenda kukamilisha ratiba ya robo fainali, na mchezo huu ulikuja baada ya kutokea mambo ambayo yalijitokeza ndani yake, masuala ya kiufundi, na ikapelekea mchezo huu kurejewa na umerejewa, umemaliza salama, baina ya timu ya Makangale ambao alicheza dhidi ya timu ya Majenzi. Timu ya Makangale imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu ya Shehia Majenzi. Kwa hivyo timu ya Makangale inaenda kukamilisha timu nne ambazo zinaenda kucheza nusu fainali, nusu fainali ambayo tunaitegemea kuchezwa tarehe 20. Kwa hiyo mimi niwaambie tu washabiki wetu wa mpira ndani ya wilaya yetu ya Micheweni waendelee kuipokea ligi yetu ya Mgeni Ndondo Cup, kwani ndo mwanzo inaendelea. Siku zote tunapofika hatua nusu fainali ndio lile jambo wenyewe linanoga. Kwa wajitokeze kwa wingi viwanjani, na leo kesho asubuhi tutatoa ratiba rasmi ya nani anacheza na nani na viwanja gani ambavyo vitatumika katika nusu fainali hii ambayo tunaenda nayo.
Hamasa.
Kiukweli watu wa Micheweni ni wapenzi sana wa mpira wa miguu, na ndio maana tukawa huu ni mwendelezo. Tulilianza hili jambo tukaona watu wamelipokea na wanalifurahia, na mimi nizidi kuambia tu waendelee kujitokeza katika mechi zetu, kwani sisi tunajua wanachokihitaji ni burudani na tunaletea burudani, na jambo hili litakuwa ni endelevu, kwani tunajua wanapenda mpira wa miguu, tunaandalia mpira wa miguu. Mara hii tunaishia hapa, lakini na mwakani tutaendelea, tutaandaa tena fainali kubwa zaidi ambayo itazidi kuwafurahisha mashabiki wetu wa wilaya ya Micheweni.
Kauli gani kwa wahisani kuelekea kwenye nusu fainali na fainali?
Mimi niseme tu muda bado upo. Kama kuna yoyote ambaye ameguswa na jambo hili, kuna chochote anakuja kutuongezea katika zawadi zetu ambazo tumeziandaa, basi tunawakaribisha, kwani mama tumeona juhudi yake ambayo inaifanya, lakini na wewe ambaye unacho usisubiri kuja kuambiwa njoo nipe, jitolewe mwenyewe. Sisi tunapokea na tutakushukuru, kwani kutoa ni moyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wahisani waje kusupport jambo letu hili ili limalize kwa salama na amani.
Asante.
Jina naitwa Hamadi Juma Shapandu maarufu Edward Mendy, wananijua kwa hilo. Ni golikipa namba 2 wa timu ya Kwacha FC ambao kwa tumefungwa, tumepoteza mchezo. Ni wachezaji hawakuwa na performance vizuri, lakini kama walikuwa na performance nzuri tulikuwa tushinde game. Lakini
Mechi, mashindano kiujumla umeonaje?
mashindano ni mazuri na tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wachezaji wapo salama, sisi kwa sisi mapenzi yetu tunapendana, sisi tupo salama. Alafu tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Micheweni kwa juhudi zake mpaka hapa tulipofikia. Tumetoka kwa ajili ya mchezo, hatujatoka kwa ajili ya kitu kingine chochote isipokuwa mchezo. Wachezaji wamepambana, lakini juhudi haikuwa yetu.
Unawaambiaje wana Majenzi?
Naambia wana Majenzi waendelee kutusupport, sisi ni wana wao, sisi ni wachezaji wao, waendelee kutusupport mpaka mwisho. Bado hatujachoka, bado hatujafikia. Mgeni Ndondo Cup inaendelea.